Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Mtazamaji wa Jay Media, kama ilivyo kawaida, moja ya kazi kubwa ni kukuletea makala zinazohusu zao la parachichi kutoka mkoa wa Njombe. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media. Tumekuwa tukifanya hivi mara kadhaa na hii leo tumefika hapa katika moja ya bustani kubwa kabisa ya zao la parachichi ambayo inamilikiwa na bwana mmoja anafahamika kwa jina la Eligius Wela alimaarufu kama Madebe. Hapa ni Kifanya. Tumekuja hapa kuzungumza naye, kubwa zaidi atatuambia kuhusiana na namna ambavyo anajishughulisha na zao hili la parachichi, lakini zaidi tutafahamu umuhimu wa kuwa na mashamba bora katika zao la parachichi, lakini pia kuwa na miche bora katika zao la parachichi. Na yeye tutazungumza naye hapa, ataeleza zaidi shughuli anazozifanya katika zao hili la parachichi. Mwaka uliopita nilifika hapa kuzungumza naye kuhusiana na uwekezaji huu wa zao la parachichi, na wakati nafika hapa nilikuta mashimo yakiwa yanachimbwa katika eneo hili unaloliona hapa, lakini hii leo ameweka pamekuwa bustani, na moja ya mashimo ambayo niliyashuhudia mwenyewe ni shimo ambalo limechukua mche huu unaoona mbele yangu. Mche huu una takriban mwaka mmoja mpaka hivi sasa. Hii ina maana kwamba Bwana Eligius Wela hapa alipanda mche ulio bora, na hii ni mfano kwako wewe ambaye unatazama video hii kuhakikisha kwamba unapanda mche ulio bora, na mwisho wa siku unaweza kuona namna mche huu ambavyo umestawi na uko hapa tayari kwa ajili ya kukuletea matunda. Ina maana ndani ya mwaka mmoja, mwaka huu huenda ukatuletea matunda mengi zaidi yakaenda sokoni. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuhakikisha kwamba unapanda mche ulio bora, na tutazungumza naye hapa yeye akieleza zaidi ni kwa nini miche hii imestawi zaidi, lakini je, ana miche aina gani ambayo inapandwa katika eneo hili. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media. Ungana nasi mpaka mwishoni tukikamilisha mazungumzo na Bwana Madebe ama unaweza kumuita Eligius Wela.
Kwa jina naitwa Eligius Mikael Wela, ni mkulima wa parachichi katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe mjini, kijiji cha Kifanya. Ni mkulima ambaye mwenye uzoefu wa miaka kulima hili zao. Nina mashamba yangu, pia natoa huduma kwa wenzangu ambao wakulima wenzangu wanaotaka kuanzisha mashamba na ambao wapo tayari kuendeleza mashamba yao ambayo huduma hazipatikani nzuri, kutoa ushauri katika shamba, kujua nini kinahitajika katika shamba, kuwatafutia mashamba, shamba ambalo linafaa kwa parachichi, kutoa hili hapa tukinunua linafaa kwa parachichi, kutoa huduma hiyo, kujua huduma maji yatapatikana kwa mtindo gani, kwa mashine au kwa gravity. Kwa hizo zote ni huduma ambazo tunazitoa sisi, upatikanaji wa samadi, upatikanaji wa wafanyakazi ikiwemo wafanyakazi wa muda mfupi, wafanyakazi wa kudumu katika kutoa huduma ya shamba, kupatia mafunzo na uzoefu. Ni mkurugenzi wa kampuni ambayo inatoa huduma, ni kampuni ya Madebe ambayo mimi ni mkurugenzi pia. Kwa huduma hii tunazitoa kwa kuwasaidia hawa wakulima wenzetu wasipate hasara katika mashamba yao. Kwa hiyo uzoefu wa kutoa huduma ni na miaka pia 4. Unavyokuta nimesimama hapa, humu pia mna mashamba ambayo mashamba mimi na miaka, huu ni mwaka wa 5. Nimeanza kuvuna mazao tayari, napata matumizi mbalimbali, kulipa karo la ada za watoto na uwezo wa kupata na mahitaji yangu. Sina mazao mengine zaidi ya zao hili ili kupata chakula ndani ya nyumba. Kwa hiyo huduma hii naitoa na wenzangu na washauri wawekeze kwenye shamba, kwenye zao la parachichi, kwa sababu zao la parachichi ni la kudumu, ni zaidi ya miaka 60 unaendelea kuvuna. Kwa hiyo hakuna zao ambalo linatulipa kama hili. Hizi parachichi tunazopanda ni aina ya hasi inayofaa kwenye soko ambalo lina virutubisho vya kutosha katika kwa mlaji. Kwa hiyo katika zao hili, kwa nini tunapenda watu wawekeze? Wawekeze kwa sababu faida yake. Unawekeza awamu ya kwanza hela nyingi, lakini baadaye unaweza kuwekeza, unaweka ndogo ndogo, ndani ya miaka 3 unapata matokeo makubwa zaidi. Lakini Miche tunayotoa si huduma, unaweza kupata matokeo ndani ya mwaka mmoja. Lakini yale matunda ya awamu ya kwanza hatusemi ni matokeo mazuri kwa sababu kipato chake ni kidogo tu. Kwa hiyo huduma hii tunaitoa ndani ya mkoa wa Njombe. Kwanza tunaamini tunachotaka kumshauri, tunachoshauri sisi wanaamini cha uhakika ni kile ambacho akifuata vigezo vyote matokeo anayapata. Kwa hiyo ukifuata ule utaratibu na utafanikiwa. Ndio maana naamua kuja waliokuja kwetu na napenda kutumia sisi kwa huo utaratibu ambao tunao, sababu huduma zote tunapata, ukosi huduma. Ukitaka uingiaji wa maji yapo, ndio hitaji la parachichi. Ukitaka vijana tunao, ukitaka mbegu tunazo, tunazalisha wenyewe, samadi, mbolea aina zote na wataalamu tunao, afisa kilimo waliobobea kwa kilimo cha parachichi. Kwanza najivunia imetumia vigezo vyote vya utaalamu. Mabwana shamba wetu wametumia vigezo vyote, wameupima udongo, wamegundua una matatizo gani, kirutubisho gani kiongezeke, ndipo tuweze kuzalisha mche. Kwa hiyo mche una ubora kwa sababu umekidhi vigezo vya ubora wa uzalishaji wa mche. Kwanza tunapatikana Kifanya, Njombe, barabara kuu ya kuelekea Songea. Kwa hiyo kwa usalama wa shambani tumesema tunampa huduma. Kwanza kuna vijana tunapatia mafunzo, tunawaajiri kule shambani, kwa sababu huduma ya shambani lazima kuna nyumba naishi mfanyakazi. Yule mfanyakazi tunampatia mafunzo ya kujua kuhudumia shamba. Ahudumie shamba vipi? Au alilinde vipi kwa hakika mche usiliwe na wadudu wala kuingia mtu yote kuharibu ule mche. Kwa hiyo usalama ni mkubwa kwa sababu tupo mara kwa mara kuwatembelea wakulima wetu wanavyohitaji huduma, tunavyotoa huduma. Yaani kwa wateja mwaka huu waliokuja kwangu, zaidi ya wateja 20 wanataka kuingia mkataba na mimi jinsi ya ununuzi wa parachichi. Kwa hiyo mpaka sasa nisijakubali nani anunue. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 12 huo nitakubali nani anunue, lakini wateja ni wengi. Na watu tunaopata toa huduma wao, tunapatia hii huduma ya parachichi. Wateja wa kununua parachichi tunao, wamepitia kwetu pia. Kwa hiyo wasio na hofu juu ya soko. Soko ni kubwa mno. Sasa umeingia zaidi ya mara tatu ya mwaka jana. Wameongezeka kwa sababu ya mwitikio wa watu kulipenda zao la parachichi. Ni vema zaidi kwa sababu mkulima, serikali ndio iliyobeba dhamana ya mkulima. Kwa hiyo serikali ikiweka mkakati zaidi na ikafuatilia vizuri, itatusaidia kwenye soko la bei, ongezeko la bei na kusaidia swala la pembejeo ambazo zinahitaji kwenye parachichi kwa bei, kupata ruzuku angalau. Wakulima hawa zao la parachichi, na tunaomba hata makampuni mbalimbali yaweze kuwasaidia wakulima kuwakopesha ili kufanya ubora zaidi. Parachichi kwa hali ya hewa kwa mwaka huu imeathiri kidogo, kwa sababu maua yalikuwa ni mengi afu yakapukuta kwa wingi. Kwa hiyo ni hali ya hewa tu ya mwaka, na pia na hali ya hewa ya barafu. Barafu na zimeathirika. Kwa hiyo naomba wataalamu kama wapo wahusika na barafu, basi tusaidie dawa ya kuzuia barafu parachichi isiungue. Hiyo ndio changamoto kubwa ya mkulima.
Kuhusiana na mazao mengine labda.
Mazao mengine kwa sababu hatujapata changamoto kwa kweli. Kama katika huduma tunazotoa sisi, huduma ya kwanza tunatoa kutafuta shamba. Huduma ya pili tunatoa vijana wa kusaidia kusafisha ile shamba na kuchimba mashimo na kulipanda. Vijana tunao ambao wanapata mafunzo kabisa. Huduma nyingine upatikanaji wa mbolea. Huduma tunaitoa ya samadi, inapatikana wapi? Tunaletea kwa gharama yoyote, sisi tuna uwezo tunao. Tunatoa hiyo huduma. Huduma nyingine mche bora, sio mradi mche, mche uliokuwa bora tunaotoa sisi hapa bustani kwetu na tunaopeleka shambani wenyewe, tunasafirisha wenyewe, kila kitu tunatoa huduma wenyewe. Wewe ni kujua gharama tu ni shilingi kiasi fulani, uzitume sisi tukusaidie kutoa hiyo huduma.
Mawasiliano
Mawasiliano ni 0767 603 723.
unapatikana wapi?
Tunapatikana Kifanya, Njombe.
Majina naitwa Godwin Sanga kwenye kampuni ya Madebe. Mimi ni afisa ugani au afisa kilimo ambaye nahakikisha kila kitu kinaenda kwa utaratibu ili kupata matokeo bora. Napomaanisha utaratibu ni kwamba tunapata zile taratibu zinazotakiwa kuhakikisha kupata mche ambao unastahili shambani na kumpa mkulima matokeo mazuri. Kwa bustanini sisi Katika kuandaa mche tunaanza na hatua ya kwanza ambayo ni kupata udongo ambao unaweza kufaa kwa ajili ya kulea mche ukiwa bustani. Ambapo udongo tunachukua kwenye misitu ambao unakuwa na udongo ambao ni mzuri na unafaa kwa ajili ya hiyo shughuli. Tunachanganya na samadi ambao ni inakaa kwa muda kidogo, ambapo inakuwa na inavunda vizuri kwa ajili ya kulelea mche ambao tunaweka kwenye kilimo. Baada ya hapo ni kwamba tunailea hii miche ambao tunachukua mapeke ya kienyeji tunaweka kwenye kiriba, yakikua yakifikia sentimita 30 hadi 50 tunafanya grafting. Baada ya kufanya grafting tunapata mche ambao upo kwenye kama family moja, yani yote inaitwa parachichi lakini aina ya hasi ambao ndio ipo sokoni zaidi kwenye soko la kidunia pia la ndani ya nchi. Tunapozungumzia mche bora ni ule mche ambao umekidhi vigezo vyote. Kwa mfano mche bora ni kama huu hapa ambao mpaka saizi una miezi kama 8 tangia tuweke peke lake. Mche bora ni kwamba unakuwa na majani yaliyokomaa ya kijani, sio teketeke. Majani yaliyokomaa ya kijani. Na unaandaliwa kabla hujaenda shambani, unaandaliwa, tunakata mizizi ambapo unakaa kama wiki 3 hadi 4, tunapata mizizi mipya ambapo mkulima akichukua akapeleka shambani, huu hautakuwa na stress zozote kwa sababu mizizi mipya imeshatoka na ipo tayari kwa kula chakula kilichopo kwenye shimo ambalo tumeliandaa. Kwa asilimia kubwa miti inapona shambani kwa sababu imepata maandalizi bora toka kitaluni. Na ndo tafsiri halisi ya kwamba unapata mche bora ambao utampa tija mkulima au mwekezaji ambaye ataingia katika hii shughuli. Wateja ambao wanataka kujihusisha na kilimo cha zao la parachichi au wawekezaji, napenda kuwakaribisha kuwa wanatakiwa kufika kwenye kampuni ya Madebe Company ili waweze kupata elimu kuhusu mche bora upoje, kwa sababu zao la parachichi lina wataalamu wengi wa mtaani ambao wanaweza kulielezea kwa njia mbalimbali na ukashawishika ukaingia mkenge kwa lugha rahisi, ambapo asilimia kubwa watu wanaumizwa ndipo wanapokuja kupata taarifa kuwa kuna kampuni inatoa hiyo huduma. Kwa hiyo napenda kuwatangazia kuwa tunapatikana Njombe Kifanya, ambao ni Songea Road. Unaweza ukatupata hapo tukakupa ushauri kabla hata hujafanya chochote kuhusiana na shamba, mche, pia na mazingira sahihi ya kupata shamba. Ambao unafaa kwenda shambani ni kama awali nilivyoelezea kwamba tunafanya grafting baada ya urefu wa sentimita 40 hadi 50. Sasa mche inabidi uwe na urefu huu ambao unauona hapa, ambapo ukienda kupeleka shambani pointi zake ile apical growth kukua utaenda juu. Kwa hata ukianza kuzaa matunda yake hayatagusa usawa wa ardhi. Ambapo yale matunda yanayogusa usawa wa ardhi yanakuwa hayana ubora. Kwa hiyo ukichukua mche ambao hauna ubora mifupi itakusumbua kipindi cha matunda hiyo. Ile miche ambayo tunafanya kuilelea bustani, yani kama tunailea hapa bustanini, ili mkulima anapokuja akiridhika nao na bei moja anaweza kuvuna.
Toa Chesco Alexi Nyalusi kutoka kampuni ya Madebe. Majukumu yangu yanayoniweka ni site manager. Moja ya kazi ambazo nafanya ni kuhakikisha kwamba nakagua mche unapokuwa unatoka kitaloni kwenda shamba, nakagua mashamba yanayokuwa yananunuliwa kama yana ubora unaojitosheleza, kwa sababu unaweza kuwa unataka kupanda matunda lakini ardhi unayotaka kuipanda si rafiki, aidha mche unaotaka kuupanda si rafiki, kwa hiyo unakuwa unamuumiza mteja. Kwa vitu kama hivyo tunachokifanya, kwa mfano unapokuwa unakagua mche unaangalia ubora wa mche. Je, unafaa kwenda shamba au haufai? Kama haufai tunawacha kitaloni, na kama unafaa tunasafirisha. Pia nasimamia kuhakikisha mche unafika salama, na kama utakuwa umeharibika unarudishwa kitaloni kwa maana kubadilisha mche mwingine. Hayo ndo majukumu ya upande wa mche.
Tunapokuwa tunaingia kwenye kitengo cha utafutaji mashamba, tunazingatia mambo matatu au zaidi. Cha kwanza, tunaangalia eneo kama linafikisha maji, kwa sababu kampuni ya Madebe inazingatia maji ya gravity zaidi kuliko kutumia resources, yani source nyingine, kwa sababu mteja unapomshauri kwamba tumie mfumo wa solar power aidha umeme, si rafiki sana na unamgharimu. Kwa mfano mtu ukisema atumie mafuta, faida hawezi kuiona. Kwa vile tunatumia gravity, mteja lazima atapata faida. Kwa hiyo tunachokifanya cha kwanza, tunahakiki kwamba mfumo wa maji uko sawa, kwa maana kwamba tunapima maji kwa kutumia kipimo maalum kinaitwa GPS. Tunapima maji kutoka usawa wa maji yalipo na hadi shamba. Tunapima mwelekeo wa maji kwamba je, kuna changamoto ipi itatokea baadaye, kwa sababu unaweza ukapima leo maji yanafika, lakini je, ni msimu gani unapima? Kuna miezi ya kupima. Unaweza ukapima maji yakawa yanatosheleza, lakini ikawa ni masika. Masika hatupimi, tunapima kiangazi. Tunamshauri tunachukua udongo, wataalamu wa kitengo cha udongo kwamba wafike pale shambani wachukue ule udongo kwa ajili ya kupeleka maabara kabla ya kufanya kitu chochote kile, ili mtu anapokuwa anafanya kitu anakuwa na uhakika kwamba kama shamba lina asidi ya kutosha, atashauriwa kwamba asidi iliyopo hapa tuna control kwa kutumia labda chokaa na ni kiasi hiki. Kwa hiyo anakuwa anafanya kitu kwa material aliyoelekezwa. Kwa sasa ni asilimia karibia 60 watu ni mapokeo ni makubwa, lakini asilimia 60 ya mapokeo ambao tayari wameshapokea na kuanza kufanyia kazi. Na nasema asilimia 60 kwa sababu kila unavyokuwa unazunguka hakuna kijiji ambacho kinakataa mapokeo ya elimu, kwa sababu asilimia kubwa ilichelewa elimu hasa kwa ukanda wetu. Lakini ukiangalia mapokeo ni makubwa, na watu kinachokuwa kinafanyika ni kwamba wanaanza na kiasi kidogo, kwamba mtu unakuta kwa mkulima mdogo anaweza kaanza labda na eka 2, na mapokeo tunavyosema ni makubwa ni kwa sababu wanajitahidi. Kwa mfano kampuni ya Madebe amekuwa akiorganize wananchi wa karibu vijiji karibia vyote vinavyomzunguka kuhakikisha kwamba anapata mafunzo, na si kwake tu, anawasafirisha kwenda mbali wakapate mafunzo. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye mafunzo huwa anatoa miche kadhaa kwamba kila mtu akapande kwake, ili kuanza kumfuatilia ni ni rahisi, kwa sababu anakuwa na kola mzima ya wale waliokwenda kuchukua mafunzo. Mwisho wa siku kama kunakuwa hakuna matokeo mazuri, kwa sababu mtu anaweza akachukua mafunzo lakini akasahau pia, anampeleka afisa kilimo aweze kuongeza mafunzo aidha kwa vitendo kwamba hapa turekebishe hiki, tuongeze hiki au tupunguze hiki. Na pengine miche ile ya kwanza kama inakuwa imeharibika inabadilishwa miche mingine. Wakazi wa Njombe tunafurahia uwepo wa parachichi katika mambo matatu au mawili, kwa sababu mwanzo tulikuwa tumetegemea pine ambayo inakuwa kwa miaka 12, 15. Leo hii tunazungumzia kwamba parachichi manufaa yake unaanza kupata kutoka kupanda, unaanza kuvuna baada ya miaka 3. Kitu ambacho kiuchumi mtu yani kila kaya inabadilika. Hilo ni moja. Manufaa ya pili ni kwamba tumekuwa na uwezo mdogo sana wa kutunza kumbukumbu kupitia vyakula tunavyokula. Hayo ni manufaa makubwa, kwa maana ya kwamba kama sasa hivi tutakula parachichi kaya kwa kaya, maana yake hata uwezo wa elimu unakuwa unapanda. Ufaulu pia tunaamini kizazi kinachofuata kinaweza kina ufaulu mkubwa zaidi kutokana na haya matunda.
Mtazamaji wa Jay Media, leo tumefika hapa kwa Madebe Farm kama ambavyo nilikwambia hapo awali kuhusiana na ujio wetu umelenga zaidi kuhusiana na uwekezaji huu wa zao la parachichi ambalo kwa mkoa wa Njombe hivi sasa limeendelea kuchukua hatamu kwa maeneo makubwa. Imefika wakati sasa hivi kila mlima unaouona mkoa wa Njombe tayari una zao la parachichi. Unaweza kuona nyuma yangu ile ni misitu ambayo pengine ukija mwakani ukaja kushuhudia kwamba tayari yale maeneo zao la parachichi limechukua hatamu kwa kiwango kikubwa kulingana na zao lenyewe ambavyo kwa sasa limekuwa na manufaa makubwa. Wakazi wenyewe wa mkoa wa Njombe wanasema wanafurahia zaidi ujio wa zao hili la parachichi kwa sababu limeongeza ajira kwa vijana. Tumewasikia madereva wa bodaboda wameendelea kunufaika na kuwapeleka watu mashambani hapa Kifanya, na maeneo mengine pia inafanyika vivyo hivyo. Lakini tumesikiliza baadhi ya watu ambao wameajiriwa na haya makampuni, ikiwemo kampuni la Madebe limeajiri vijana wengi hapa na wengine ambao wanajihusisha na shughuli hii. Kwa hiyo zao la parachichi limeendelea kuwa msaada kwa vijana wengi mkoani Njombe, na ndio maana nimekuambia miaka kadhaa inayokuja huenda hata ule mlima unaouona pale ng'ambo ukawa na zao la parachichi na sio miti ya mbao tena, kulingana na zao lenyewe ambavyo limekuwa na faida kubwa. Miaka 60 mavuno, lakini ukilipanda ndani ya miaka miwili unaanza kuona matokeo. Sasa tofauti kabisa na zao la miti ya mbao ikiwemo pines pamoja na mlingoti ambao Ni zaidi ya miaka 10 unahitaji kusubiri ili uweze kuvuna, lakini zao la parachichi ni miaka 2 unaanza kuona mafanikio yake. Asante sana, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media.
Naitwa Tito Dickson Mloe. Ni mzaliwa wa kijiji cha Itulaumba. Nimefika hapa mwaka 2016. Nilifikia kwenye kampuni ya Madebe. Mwaka huo nilipofika, Madebe alikuwa anajihusisha na miche ya paina pamoja na mlingoti, akiwa anapanda pamoja na kufyekelea, yani alikuwa anahudumia mashamba yote kiujumla. Muda jinsi ulivyokuwa unazidi kwenda, akaanza kujihusisha na kilimo cha parachichi. Mimi kama mimi nikaacha kazi kwake, nikaanza kazi ya kuendesha pikipiki Kifanya. Hivyo hivyo Madebe hakunitupa mkono, akaniajiri tena baada ya yeye kuanza kuhusika na parachichi, akaniajiri tena niendelee kusambaza mahitaji shambani pamoja na miche yenyewe na kuwaelekeza vijana wenzangu namna ya ufanyaji wa kazi. Mimi kama dereva bodaboda nimeajiriwa na ninapata faida kubwa sana kama kupeleka mahitaji shambani kwenye mashamba ya parachichi. Napata hela nyingi sana kwa sababu asilimia kubwa mashamba mengi tunayajua na tunapata elimu pia. Hata sisi kama sisi tukitaka kupanda tunakuja tunapata elimu pia hapa hapa. Na kuna baadhi ya abiria pia kupitia shamba la parachichi tunachukua stendi hapo tunaleta shambani kwake, wanapata mafunzo, tunapata hela pia. Shamba la parachichi limekuwa ni msaada ndio, kwa sababu zao la parachichi limekuwa ni msaada pia kwa sababu 90% ya vijana wanaoendesha bodaboda hapa Kifanya tumepata ajira. Tunawapeleka watu mashambani, wanaenda kuangalia mashamba yao, na kuna baadhi ya watu pia wakifika shambani kama walishapanda miti, wanagaili kupanda miti, wanasema tuwaelekeze sehemu ambapo miti bora ya parachichi, miche bora ya parachichi inapatikana na mtu anayeweza kuihudumia vizuri. Kwa sisi moja kwa moja, mimi kama mimi ninavyojua, hamna miche mizuri kama miche ya Madebe ambayo ipo bustanini kwake hapa.
Naitwa Ongera Japhet.
Tuambie kuhusiana na wewe kama kijana, uwekezaji huu wa zao la parachichi mkoani Njombe unakupa fursa kwa kiasi gani sasa hivi? Naona uko bustanini unamwagilia.
Ndio, inanipa fursa kubwa kujikwamua kimaisha pia na kujikwamua kimaisha na pia katika kujikwamua mwenyewe maisha ya jamii na mimi mwenyewe pia. Na zao hili tunanufaika nayo vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wote katika hii kampuni yetu waweze kuja kuwekeza kama tunavyonufaika nayo sisi. Kwa maslahi makubwa sana. Kwa mfano sisi hapa tuko hapa tunalea familia zetu kupitia hili zao la parachichi. Waweze kujituma alafu aweze kufanikiwa pia katika maisha.
Mtazamaji wa Jay Media, tumekuletea makala hii inayohusu zao la parachichi mkoani Njombe kutoka hapa Kifanya, anapopatikana Madebe au unaweza kumuita Eligius Wela. Yeye ni mkulima wa zao la parachichi, lakini pia muandaaji wa miche pamoja na vitalu vinavyohusu miche, lakini pia miti ya mbao kwa maana ya mlingoti pamoja na aina ya pines ni miongoni mwa miche ambayo anaiandaa katika bustani hii. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na uwekezaji wa zao la parachichi ambalo mwenyewe umeweza kujionea na umesikia hapa akizungumza mwenyewe kuhusiana na uwekezaji huu, lakini pia umewasikia vijana ambao wanafanya kazi katika eneo hili wakieleza namna ambavyo zao hili la parachichi limeendelea kuwa mkombozi katika maisha yao. Bila shaka limeendelea kugusa walio wengi ikiwemo madereva wa bodaboda, madereva wa taksi, lakini pia vijana mbalimbali wameendelea kupata ajira kupitia zao hili la parachichi ambalo kwa sasa serikali imelitaja kama miongoni mwa mazao mkakati ambalo kwa sasa serikali imelitaja kama miongoni mwa mazao mkakati hapa mkoani Njombe. Na sisi Jay Media tumekuwa na kazi kubwa ya kukuelimisha, kukuhamasisha, lakini pia kukuvutia kuwekeza katika zao hili la parachichi. Na hii ni moja ya kazi kubwa ambayo tumekuwa tukiifanya mara zote. Wajibu wetu ni kukuletea habari zinazohusu mafanikio. Ni wajibu wako wewe sasa kuchagua kufanikiwa ama kutofanikiwa kupitia zao hili La parachichi. Na tunakamilisha makala yetu kutoka hapa katika bustani ya Madebe Farm ambapo inapatikana hapa Kifanya. Lakini kwa mawasiliano umeshasikia namba zake amezizungumza hapo, na unaweza kumpigia simu ili uweze kupata huduma ya miche, huduma ya mashamba na huduma nyinginezo katika zao hili la parachichi. Unaweza kucheck kwenye mkanda mwekundu hapo chini, nambari ya simu inapita na unaweza kumpigia Madebe mwenyewe, ama ukafika hapa katika eneo la katika kijiji cha Kifanya, wao wanaita Songea Road. Ukifika Kifanya basi utakutana bustani hii ambayo inazalisha miche ya parachichi kwa wingi na miche iliyo bora zaidi katika eneo hili. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele na hii ni Jay Media. Tumekamilisha makala na Bwana Eligius Wela ama unaweza kumuita Madebe kutoka hapa kijiji cha Kifanya ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe.